Be transformed by renewed of your mind. Transformation, it is to be changed to a new
Niliongea mambo fulani jioni kwa ibada ya jioni, ni ufahamu tu Mungu alinipatia. Nikawa nasema tuko katika kipindi cha kumtafuta Mungu, na nikasema ni watu wawili ambao wako katika ajenda moja, mmoja akiwa ni wewe na mmoja akiwa mwingine ni Mungu. Biblia inatuambia katika kitabu I think cha Corinthians, Second Chronicles somewhere 14 ama 16, inasema kwamba Mungu anatafuta mtu ili aweze kuingia ndani ya roho yake na ajionyeshe. So Mungu yuko katika biashara ya kututafuta na sisi tuko katika biashara ya kumtafuta. Praise be to the Lord. Tuko katika maombi kwa sababu tunamtafuta, tunatafuta uso wake. Naye Mungu akiwa mbinguni anatafuta mtu aliye tayari. Sasa hapa ni watu wawili wako katika ajenda moja, lakini ajenda hii, bidii ya yule ambaye aliye chini ndiye anastahili kuweka kanuni ili zaweze kuweza kumfikia yule ambaye anamtafuta. Na yule ambaye aliye juu anapoona umeweka zile kanuni, inakuwa rahisi ya kukuona na kukufikia. So sisi ndo tunaweza kumzuia Mungu asitupate. Mungu hawezi kujizuia kutupata. Ni sisi tunaweza kumzuia Mungu asitupate na tusimpate. Tunapomtafuta tunaweza tukamkosa, na anapotutafuta anaweza akatukosa. Lakini makosa si ya Mungu, makosa yanaweza kuwa yetu. Na ndio maana ni vizuri sana tunapokuwa tunaomba na tukiamini Mungu kuachilia majibu kwa maisha yetu, kuna mambo lazima tuyazingatie ili wakati tunatafuta tuweze kumpata na anapotutafuta aweze kutupata. Kwa sababu hasara haitakuwa kwake, bali itakuwa kwetu sisi tunapomtafuta tukimkosa. Lakini yeye akitutafuta akitukosa, anaweza akapata mtu mwingine. Lakini sisi hatuna mtu mwingine wa kuweza kutafuta kando na yule Mungu tunamtafuta. Sasa ni sisi tuelewe kanuni, ni jinsi gani tunaweza kumpata huo Mungu, na tuweze kuwekelea zile kanuni ili tusaidike tuweze kumpata huyo Mungu. Kwa sababu katika maisha kuna vitu vingi ambavyo tunavitamani viweze kutendeka. Kuna watu tuko hapa tunatamani mwaka huu Mungu aweze kututumia. Kuna watu tuko hapa mwaka huu tunatamani Mungu aweze kutuinua. Kuna watu tuko hapa mwaka huu tunatamani Mungu aweze kutujibu majibu. Na those are desires ama wishes ambazo ziko katika mioyo yetu. Na Mungu hana wasiwasi na kututumia, hana wasiwasi na kutuinua, hana wasiwasi na kujibu maombi yetu. Lakini Mungu ni Mungu anayefuata kanuni. Na ndio maana ili aje ajibu, ili aje akupatie kile umetamani, kuna kanuni ataziangalia kwako, ndipo aweze kuachilia kile tumeomba ama tumetamani ama tunapokitafuta. Kwa sababu ukisikia natafuta mtu, si kwamba watu hawapo. Watu wapo, lakini amekosa zile kanuni kwa hao watu. Na ndio maana hata kitabu cha Ezekieli anasema kwamba natafuta mtu atakayesimama katika pengo, lakini nimekosa. Sote tupo tulioitanishwa na jina la Kristo, lakini kuna kanuni moja ama mbili tatu tunastahili kuziweka ama kuzitembelea, ndipo tuweze kumpata tunayemtafuta na tuweze kupatikana kwa yule ambaye anatutafuta. Sema amina. Praise be to the Lord. So maombi ama tamanio la mioyo yetu halitaweza kusababisha tupokee kama hatutaelewa kanuni zake.
Kwa sababu tunaweza kutamani kuinuliwa, ni jambo la maana. Tunaweza kutamani kutumiwa, na hivyo Mungu anatamani kututumia, lakini tukashindwa kuinuliwa ama kutumiwa kwa sababu kuna viwango ambavyo hatuwezi kufika pasipo kanuni ambayo inaitwa transformation, kanuni ambayo inaitwa kubadilishwa. Mungu hawezi akatenda jambo fulani kwa maisha yako kabla haujawahi badilika vile alivyokusudia. Na ndio maana tunastahili kufocus kanuni ya kubadilishwa na Mungu ndipo tutumiwe. Kanuni ya kubadilishwa na Mungu ndipo tuweze kutumiwa, tuweze kuinuliwa. Hata kutendea tu kwa sababu ulitamani kutendewa. Hata kutendea tu kwa sababu umeomba utendewe. Maombi hayawezi kumbadilisha, bali kubadilika kwako ndo kunastahili Mungu, kunaweza kumfanya Mungu akakuja akakujibu. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yamekaa kama frequency ama magneta, yanavuta kile kitu ambacho kimekuwa connected kwake. Kwa mfano, frequency ya Airtel inashikaga laini ya Airtel, ya Safaricom inashika laini ya Safaricom. Hauwezi kupiga frequency uingize laini ya Safaricom alafu expect mtandao wa Airtel uweze kukupelekea habari. Mpaka frequency ya Safaricom ndio itakupelekea. So maisha yako kuna frequency imekuwa connected kwayo. Haiwezi kuconnect mahali ambapo haujafika hicho kiwango cha kuwa connected. Sio kama umenielewa. Magneta inavuta, si kila kitu inavuta, inavuta kile kitu ambacho inaweza ikavuta. So kubadilishwa kwako ama maisha yako yakibadilishwa yanavutaga vile vitu ambavyo vingestahili kuja kwako. So hata kama nikatamani vitu fulani, kama sijawekwa katika hiyo frequency siwezi kuvipokea. Na hivyo ndivyo Mungu, hata kama nitaomba, hata kama nitatafuta Mungu vipi, kama sijawekwa katika kubadilishwa siwezi kufika vile Mungu amekusudia. Na ndio maana ni vizuri sana kuelewa jinsi ya mabadiliko. Tunaposoma kitabu cha I think 2 Samuel chapter number 10 verse number 7. Tusome hapo uone Biblia vile inasema. 2 Samuel. May God give us grace. Nasema Mungu atupatie neema. 1 Samuel chapter 10, I think. 1 Samuel. Not 2 Samuel. 1 Samuel chapter 10. 1 Samuel chapter 10. Verse number 7. 7. Kuanzia 7 inasemaje? Basi ishara hizi zitakapokutukia fanya kama, turudi number 6. Number 6. Na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Praise be to the Lord. Hebu twende kwa Biblia NIV ama New King James. NIV ama New King James. The Spirit of the Lord will come powerfully upon you, and you will prophesy with them, and you will be changed into a different person. Alafu tuendelee mbele. Once these signs are fulfilled, do whatever your hand finds to do, for God is with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kubadilishwa, fanya chochote ambacho utaweza kufanya, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. So Mungu hawezi kuwa na sisi kabla hatujabadilishwa. Kuna mahali, kuna vitu haviwezi kutendeka kwa maisha yako kabla hujabadilishwa. Huyu ni Sauli tunaongea kuhusu.
Maandiko yanasema kwamba baada ya Roho kushuka juu yako, Roho atakaposhuka kwa maisha yako, maandiko yanasema kwamba utaanza kutabiri kama wao, na ukishaanza kutabiri utabadilishwa, na ukishabadilishwa utafanya chochote ambacho utaweza kufanya, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. So kuna vitu hatuwezi kufanya, kuna level hatuwezi kuwa, kuna vitu hatuwezi kujibiwa kabla hatujabadilishwa. Transformation is a lifestyle of a believer anayetamani kumwona Mungu. So tusiombe tu kama watu vipofu, maana nilikwambia tutakapoomba kwa mapenzi ya Mungu tunao ujasiri ya kwamba ametusikia. Lakini tukiomba kwa akili zetu tutabakia pasipo jawabu. Na ndio maana jambo la kwanza Mungu angelipenda tumtambue kwa kumshukuru. Alafu tuje tutubu dhambi zetu na viwango. Jana nilifundisha jioni kuhusu levels of repentance. Levels of repentance. Na nikasema level ya pili nikawa naongea kuhusu your tribe. Lazima uelewe kutubu kuhusu kabila la kwenu. Maana kuna watu tumeokoka lakini bado hatujatoka katika misingi ya kabila zetu. Na nikatoa mfano nikasema kuna watu kwa sababu ya miungu ya kabila zao haiwezi kuwaruhusu kutumikia Mungu katika roho na kweli. Kweli unatumikia Mungu lakini hautumikii katika roho na kweli, kwa sababu miungu ya kabila zenu haitakuruhusu, lakini inaweza kukuruhusu kufanya mambo mengine. Na nikatoa mfano nikasema kuna watu wako kanisani wameweza hata kujirejesta kwa welfare za matanga. Kila mwisho mwezi anaweza akatoa 2000 ama 3000 kwa sababu ya welfare. Lakini ukija kwa partner ya kanisani hawezi akajirejesta. Kwa nini anajivuta kurejesta kwa welfare ya matanga? Kwa sababu miungu ya kabila yao inataka wakonektiwa katika mauti, haitaki wakonektiwe katika kingdom ya Mungu. Na ndio maana kwa mambo ya Mungu hawezi akafanya hivyo, lakini kwa mambo ya welfare yuko namba moja. Na atauliza mwisho wa mwezi utafika lini nitoe welfare? Lakini hawezi kuwa kanisani akasema itafika lini niweze kutoa dhabihu ya kusupport kazi ya Mungu. Haleluya. Aliye na sikio na asikie. So mambo ya Mungu si tu hivi hivi. Kuna viwango lazima tuelewe. Ndio maana nasema tunapokuja nyumbani mwa Mungu kuna siri. Siri ya Bwana itaonekana kwetu, tutafunuliwa. That's why tunastahili kuwa transformed kwa kuelewa ni nini kinastahili kufanyika kwetu ndio tufike mahali ambapo Mungu anataka. Hatutafika kwa sababu tuliomba ama tulitamani. Tunaweza tukafunga lakini pasipo kubadilishwa ni kazi bure. Romans chapter number 1, number 12 verse number 1 to 3. Romans chapter number 12 to 3. 12 1 to 3. Maandiko yanasema about transformation. Inasema basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tuendelee. Wala msifuatanishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. But be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Be transformed by renewed of your mind. Kwa Kiswahili nasema msifuatanishe namna hii ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya. Kumaanisha transformation, it is to be changed to a new thing.